Mtazamaji, sehemu ni ya kufunga kazi, na kama wasana lugha tunajua kuwa atangaye sana najua hujua. Unapoungana nasi hapa unapata uzuri wa kujua Kiswahili, kuitumia vizuri kwa ufasaha, kwa kuandika na kuizungumza. Magwiji hapa ambao ni wakurufunzi kutoka chuo cha KU, Eliaza pamoja na Eugene wamejimwaya ulingoni ili mradi tu aweze kukueleza na kukufunza haya maswala ya lugha hii tamu kamani ya Kiswahili. Kaka Eugene ama kaka Eliaza kwa kunradhi,
Naam,
kuna swala la Kiswahili na matumizi yake.
naam,
Watu wanatumia tu Kiswahili kivoloya. Kuna wale ambao bora wazungumze, kuna wazungumzaji bora na kuna bora tuzungumze.
kweli, naam, na kweli.
Wewe wahisije kuhusu swala hili?
Asante sana. Nitaanza kwa kusema kweli kuna kuzungumza Kiswahili kwa ajili ya mawasiliano, alivyosema Daktari Andrew Watuha siku moja, akasema kwamba ni muhimu sana tutofautishe kati ya Kiswahili sanifu na Kiswahili cha mazungumzo ya kawaida, ya kwamba au sitarajie sana pale sokoni umsikie mtu akisema Kiswahili sanifu, ya kwamba mradi ametumia Kiswahili, neno mboga, pilipili boga, pilipili hoho, wewe umekielewa Kiswahili, na akaboronga mambo yake, akasema nenda viatu hizi, nauza shilingi hizi.
Naam. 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 Naam.
Wewe bora ujumbe umeupata.
Bora mtu azungumze tu.
Akasema kwamba tusiwasulubishe watu hao, lakini kusema kweli ni kwamba Kiswahili kimewanda sana na matumizi yake yameenea sana hasa nchini Kenya.
Naam. Naam.
Tukizingatia kwamba lugha hii ni lugha ya kitaifa na ni lugha rasmi.
Naam.
Nikisema rasmi namaanisha kwamba ni lugha iliyokubaliwa na inatambuliwa na katiba yetu iliyofanywa nini, iliyorasimishwa mwaka wa 2010 na inatumika katika afisi za kiserikali, katika bunge letu pia Kiswahili kinatumika, katika biashara Kiswahili kinatumika.
Rasimishwa. Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi katika vyombo vya habari tunatumia Kiswahili, kwenye daladala Kiswahili kinatumika, yaani kwenye vyombo vya habari wale watu ambao wanatengeneza zile ambazo zinaitwa content creation kwa kimombo, wale wanatumia Kiswahili sana. Alafu tafiti nyingi sana zimeenea katika nchini Kenya, niseme nchini Kenya,
Naam.
pale ambapo teknolojia inazidi kuwanda, teknolojia inaongezeka na pana haja ya misamiati mpya, istilahi mpya, kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa bado inapokea. Afrika haibuni sana. Afrika hatuna ubunifu mwingi, ndio maana vitu vingi kunradhi, tunaletewa na inatubidi tuvipe majina.
Naam.
Ingekuwa vitu vingi viko hapa, tunavitengeneza hapa, tunaviunda hapa, tungekuwa na majina yazo, lakini unapata kitu tumeletewa kutoka kule nje.
Naam.
Sasa tuseme teknolojia kama hii ya AI ama tunavyoita Kenya akili unde, unapata Watanzania wanaita akili mnemba. Haya ni mambo yote ambayo tungekuwa nayo hapa katika nchi yetu, ubunifu huo na uendelevu huo wa kiteknolojia ungekuwa nchini mwetu, tungekuwa na majina yazo kwa urahisi.
Naam. Siseme kitu, simulizi tendeti kutoka kwa swahiba hapa Eliaza ambaye ni mkurufunzi katika chuo cha Kenyatta. Waswahili husema mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Tunapalilia lugha ya Kiswahili. Huyu mke wetu ambaye ni Kiswahili tunamvisha, tunampaka inaitwa kidomwa ama rangi ya mdomo ile hinalisa. Tunajaribu kumfanya ameremete, yani apendezeshe katika sura ya mtu yeyote yule. Tunamfanya awe na sura jamala kwa ufupi tu. Kaka Eugene, licha ya kwamba huyu muungwana amezungumzia kuhusu swala la kuanza kwa Kiswahili, wewe unahisije Wakenya wamepiga hatua zipi katika makuzi ya Kiswahili?
Kwa kweli tumepiga hatua.
Naam.
Tumepiga hatua, sababu ya kwanza ni elimu.
Naam.
Elimu, kwa sababu Kiswahili kinafunzwa shuleni kuanzia daraja ya msingi hadi sekondari. Na hatuwezi kusema ni sisi wenyewe tumefanya hivyo.
Naam.
Ni swala la serikali bado. Mimi hulilia sana serikali. Yaani kama siku moja hata imepita bila mimi kutaja masuala ya serikali.
Naam.
Tunapiga hatua na tunaendelea. Kwanza ni sera alivyosema katika kubuni msamiati, hapo inakuwa ni changamoto kwa sababu vitu vyote vinatoka kule kuja huku. Na si mapenzi yetu bado.
Naam.
Ni koloni na kadhalika. Lakini yote tisa ni kwamba tunaendelea kuwanda na kupanuka. Na siku moja tutakuwa mahali, si kwa ushindani kwamba Tanzania ni mzuri kushinda sisi. Hapana.
Asilimia ngapi unaipa Tanzania na Kenya katika makuzi ya Kiswahili?
Kwa hivyo umeniruhusu nitoe ulinganuzi?
Unaweza tu labda kwa kiasi cha haja, labda kwa ile hisia zako tu kwamba
Kenya naipatia asilimia 80.
Na utoe kisa na sababu.
Sawa.
Haya.
Haya, sawa, acha niseme. Kenya naipatia asilimia 80, Tanzania naipatia asilimia 70. Sababu gani? Watanzania wachukulia kwamba Kiswahili poa tu. Kiswahili hichi tunasema kila siku, nimeamka naosha uso Kiswahili, napiga mswaki Kiswahili tosha. Lakini Kenya sisi kwa asilimia yetu 80 Kiswahili tunakichukulia kama ndio msingi.
Naam.
Kiswahili hatukichukulii kuwa ni mzaha kama Tanzania, kwa sababu wale labda ile sera iliyoundwa na hayati Nyerere ikawa ni lugha tu ya mawasiliano, sawa, mazingira rasmi, lakini kwetu huku mazingira rasmi na isiyo rasmi bado tunakitumia Kiswahili.
Naam.
Na tunafanya juhudi kukinadhifisha kila uchao. Na ndio maana hata ukiangalia kwamba maprofesa wanaochukuliwa katika vyuo vya nje kwenda kufunza Marekani, wapi, utapata wengi wao wanatoka hapa Kenya. Hata wale wanaokwenda kufunza Kiswahili mataifa ya nje wanatoka hapa Kenya. Kwa nini si Tanzania? Na wale ndio wanazungumza Kiswahili kila uchao. Wanalala Kiswahili, wanakula Kiswahili. Sisi tunazungumza Shengi, Kimombo, Kiswahili, na mbona bado tuko kule? Kwa hivyo sisi ni asilimia 80, wale ni 70. Lakini katika mabaraza na kadhalika wale wako juu yetu. Sisi tunasema sana kuliko kutenda. Lakini bado tuko juu yao.
Labda nimpokeze tu yeye pia achangie kuhusu swala la kulinganisha na kulinganua swala hili zima, alafu ndo turudi kwako moja kwa moja.
Sasa
Eliaza, bwana anasema 80-70, wewe hisia zako ni zipi katika huu ulinganisho?
Asante sana. Ningekuwa Mtanzania wangesema kila mwamba ngoma huvuta kwake.
Naam.
Kwa sababu bwana ni Mkenya na mimi ningekuwa Mtanzania. Lakini kwa sababu mimi ni Mkenya, sasa sijui watasema nini, lakini niseme hivi tu ya kwamba bila kuleta ubishi wowote ama ulinganishi wowote wa kiubinafsi, nitasema Tanzania wamepiga hatua nyingi sana ama hatua kubwa sana katika makuzi yao ya Kiswahili. Kuna goma moja nimewahi kulisikia la Kenya na nikakosa kupata ujumbe wowote wowote kabisa.
Ah, hii midundiko.
Alikuwa anasema alikuwa anasema nini vile kwamba
Msanii
anaitwa Nameless ama nani?
Aha. Yeah, Nameless bwana.
Sikuwa nasikia chochote kusema kweli, hata siwezi kumbuka kwa sababu ni maneno yenyewe hayakuwa yanatokea vizuri vizuri. Ni kama anataka kusema kitu kisikike, ni kama anataka kukimezea ndani. Sasa nikawa napata tabu sana. Nikizingatia magoma ya Tanzania, mimi si fani wa magoma ya bongo. Sisikii sana bongo wala siyapendi, lakini nikiwa kwenye daladala kibahati tu nisikie yale ambayo yameimbwa na Watanzania.
Naam.
Naambiwa kuna mmoja anaitwa Mbosso anaimba ya mapenzi na kuna mwingine anaitwa Diamond.
Lahani zao.
Wale watu wakiimba utawasikia. Utasikia hiki ni Kiswahili. Na kama wewe huko unajua Kiswahili vizuri, utapenda.
Naam, naam.
Na Tanzania wana mabaraza. Tanzania wana taasisi nyingi sana. Tanzania wameungana. Licha ya kwamba wanakitumia Kiswahili katika ufunzaji na wa masomo yote, wameendelea hata katika kuunda taasisi za uchunguzi wa Kiswahili. Kamusi zote, ama niseme makamusi yote tunayotumia Kenya, nyingi inatoka kule Tanzania. Hivyo hatuwezi kujilinganisha kama ni masuala ya uenezi wa Kiswahili. Magazeti yote ya Tanzania ni ya Kiswahili. Hivyo utasemaje?
Hapana, niite mjadala na bwana katika mizani ya lugha siku moja.
Nitamuita alafu tu mambo yaekwe sawa. Inaitwa uhalisia wa mambo, sio?
Hapo sawa.
Kweli kweli kweli.
Uhalisia.
Lakini nikasema kweli hata hivyo, simpinga.
Naam.
Sasa mimi nitawapa asilimia 90, niwape pengine 85.
Naam. Ulivyosema kwamba kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Sasa hapo ni kila mmoja ashike nyama yake mwenyewe. Au sio? Sasa Kiswahili kinatumika vipi katika mawasiliano, Eugene?
Kiswahili katika mawasiliano.
Naam, maanake kuna hivi vyombo vya habari, kuna magazeti, kuna hizi TikTok, teknolojia. Tuitumieje Kiswahili katika kuwasilisha ujumbe wetu?
Na nimesikia mtu mmoja akiwahi kusema kwamba lugha inapanuka, lugha inakuwa, inachukua mkondo mwingine.
Naam.
Lakini Kiswahili si lugha tu. Ukisema lugha inapanuka, ni kwamba inachukua msamiati kutoka lugha moja na kupachika katika msamiati wake.
Naam.
Sasa katika mawasiliano kuna mawasiliano ambayo watu husema mradi tu amewasiliana, na mawasiliano kama yangu na yako, tumezingatia ngeli na kadhalika. Sema nipatie hiyo kiatu.
Bora uzungumze.
Sasa umesema, umesema na umesikika kweli, lakini huo si usanifu. Utakuwa umeeleweka, lakini hakuna usanifu. So katika mawasiliano kuna mgawanyo, wengine hujaribu kuwasiliana vizuri, wengine vibaya, japo katika sekta mbalimbali ni hivyo tu. Mawasiliano ni namna hiyo.
Naam. Labda takrima zako za mwisho, maana labda nitakupa dakika moja uzungumze swala fulani alafu takrima, maanake muda umetupa kisogo.
Aya, asante sana. Kwanza mimi ni kushukuru sana Kaka Padi kwa mwaliko wako.
Asante. Naam.
Sijalichukulia hivi hivi tu.
Naam.
Alafu niseme kwamba kuna msemo unaosema kwamba, sijui ni nini hii, nasema kwamba kuwa rafiki wa kufa kuzikana.
Naam.
Sijui wewe kulingana na wewe jambo hilo unalionaje, kufa kuzikana? Ya kwamba mimi nilikuwa na wazia tuwe na ule unaosema rafiki wa kufa kufufuana. Yaani dhana ya kufa hapa ni nini? Ninapoenda chini wewe unanizika, unanikanyaga. Ninaposhuka, ninapoaibika unaniaibisha sana. Tope linapolimwagikia wewe unanichafua zaidi. Katika uhalisia sasa wa mambo. Ya kwamba iwe wanadamu, ukiwa na rafiki yako asiwe yule mtu ambaye unapopatwa na tabu yeye huko ndo kuzikana sasa. Unakufa na kuzika.
I see.
Lakini iwe unapoanguka chini anakunyanyua. Mimi hiyo ndo jambo ndo mchango wangu katika Kiswahili. Naam.
Sisemi kitu, kwa mpigo tu moja kwa moja, takrima zako za mwisho.
Niseme hivi kwamba historia ya dunia ni historia ambayo imekinzana sana.
Naam.
Ukiangalia watu ambao wamefaulu wanasema ku make it ama ku punch katika lugha ya kueleweka. Mtu kama vile Henry Ford, mvumbuzi wa engine na gari la Ford lenyewe, mtu kama Mark Zuckerberg katika Facebook na kadhalika. Sasa hao ni watu ambao ukisoma biografia yao, ni watu ambao katika elimu walikomea katika kiwango fulani.
Naam. Naam.
Lakini walikomea katika elimu, lakini hawakuacha kupanua mawanda ya akili yao. Sasa wewe chukua hiyo picha na useme kwamba unaweza koma katika elimu, lakini usikome katika kupanua mawazo ama ubongo wako katika kila siku ya maisha yako. Naam.
Sisemi kitu, umenikumbusha producer wangu, yeye mwenyewe ni mwanamuziki. Ili neno nitaupanchi kwake yeye, kuna albamu yake jita Nitaomoka Milele. Yani, Naam, wajua katika uzinduzi wake kulikuwa na jamaa chungu tele walikuwa na nyimbo zake pia nyingi tu anatumia lugha ya Kiswahili katika ile makuzi ya lugha ya Kiswahili. Mtazamaji, tumekuwa hapa studioni KUTV kwenye Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho ni kitamu sana kati ya vipindi vyote vinavyokuza lugha ya Kiswahili. Niite Padironga, tukutane Jumapili ijayo. Nike mahali pema moyoni. Kwa heri, masaalam.